Narejea kwako, ningependa kujua changamoto ambazo unakutana nazo toka uanze tasnia hii ya filamu.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza, unajua watu wengi wanaotazama zile outputs zinazoonekana katika TV, labda hizi movies zinazozifanya, wamekuwa wakidhani labda msanii ni mtu ambaye anapitia sana yani mazingira fulani, yani vile vitu vinavyofanyika vinafanyika kiurahisi sana yani. You see? Au utendaji wa kazi husika basi unakuwa hautumii akili nyingi. Ila nikwambie tu kitu kimoja brother, changamoto ambazo tunapitia I say ni ukosefu kwanza, ukosefu wa vifaa. Ukosefu wa vifaa kama inapotambulika nchini kwetu hapa, like teknolojia ni ndogo sana. Umeona? Teknolojia ni ndogo, kwa hiyo sasa hiyo inatulazimu sasa sisi kama wasanii ambao tunafanya hii sanaa ya action kufanya mazoezi kwa bidii, kufanya mazoezi kwa nguvu sana, kiasi cha kwamba ile sehemu ambayo msanii anayefanya the same thing kama tunavyofanya sisi kwa nchi ambazo zimeadvance katika technology, basi ukikifanya wewe huko unakifanya kwa nguvu nyingi sana, na pengine utaumia au utavunjika. Mfano, kuna scene moja Brother Bavu alikuwa anaruka gari, umeona? Unajua kuna spring special za kukanyaga ili zikuwezeshe wewe mtu ambaye unafanya stunt husika uweze kufanya katika urahisi, au sio urahisi, lakini zinakuwezesha yani unakuwa unafanya katika weledi fulani. Sasa huku hizo spring hazipo, umeona? Kwa hiyo sasa inampelekea mtu anajikuta kwamba inabidi atumie tairi la gari, ambapo ile tairi la gari kama unavyojua tairi la gari ndugu yangu halina ile spring pressure kubwa kama ambavyo spring special ambazo zimetengenezwa za kuruka jinsi zilivyo. Pila ile utakanyaga alitokurusha sana, kwa itabidi utumie nguvu zako wewe husika. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unaruka, unakuja una bounce katika ile gari, unavunjika kiuno, shooting inagairishwa pale pale. Umeona? Changamoto zingine, mtu unafanya action on set, mtu kakupiga ngumi umepasuka. Ndio hivyo, huku huduma ya kwanza kidogo inakuwa shida kidogo kutokana na bajeti zetu zenyewe za movies ni za kawaida. Sababu ndio hivyo hapa nchini kwetu kama unavyojua, support ya sanaa si kubwa kihivyo. Si kubwa kihivyo. Kwa hiyo wanasema yani mtu pambana na hali yako. Unapambana na hali yako. Kwa hiyo ile katika hii sasa hii hali ya kusema mtu kupambana na hali yako, ndio unajikuta sasa kwamba sasa hapo hata hivyo mtu umeumia, inabidi ushughulikie mwenyewe insurance, inabidi ushughulikie mwenyewe, uwe makini usiumie sana, inabidi ushughulikie mwenyewe. Yani ni changamoto ni nyingi nyingi, lakini changamoto kubwa isee yani ni hiyo vifaa, yani tuna uhaba wa vifaa. Tunapitia uhaba wa vifaa, kwa hiyo imekuwa ni changamoto kidogo.
Okay, umepata kuzisikia changamoto anazokutana Bwana Anthony, superstar mkubwa kabisa huyu katika movie zetu za action. Pia kijana, we kijana, ukipenda kutaka kupendeza, fika katika Neighborhood, duka kali sana. Ukitaka kodi kali, t-shirt, jeans, viatu tunapatikana ndani ya Neighborhood. Instagram unapatikana kwa jina Neighborhood Store, Neighborhood Store. Bwana Anthony, kwenye tasnia ya filamu mara nyingi tunaona wasanii wakishakuwa katika level fulani kama hatua uliopiga wewe Bwana Anthony kwa sasa hivi mpaka jina tumekupatia jina la Bwana Mkongo. Hamchelewi kuwa na skendo nyingi mtaani, Bwana Anthony yuko hivi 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 hivi, Bwana Anthony yuko hivi hivi na hivi. Sijui kwa upande wako skendo zako gani umekutana nazo?
Unajua msanii kama msanii au mtu unapokuwa celebrity, cha kwanza lazima yaongelewe mengi na inabidi uwe tayari kwa lolote ambalo utakuwa unalisikia dhidi yako. Sababu kuna rafiki yangu mmoja sasa kuniambia jambo moja akasema kwamba Tony, unajua binadamu hapa, akawa anaongelea katika nadharia sasa ya mtu kuwa msanii. Unajua binadamu yani unakubalika pale unapozaliwa na unapokufa. Akiwa na maana gani? Wewe ulivyozaliwa brother, watu walikuja kutembelea nyumbani pale kuona like mtoto kazaliwa, wanakuletea zawadi na nini. You see?
Hivyo hivyo unavyokufa, watu wengi watakuja katika msiba wako kutembelea pale, watu watatoa rambirambi, watu watanunua bia, watapika chakula. Anasema sasa hili gap la katikati hapa, hili gap ni la kupambana na hali yako. Utatukanwa, you see, utatukanwa, watu watakomenti mambo yasiyofaa kwako, watu watakusema kwamba bwana huna akili wewe, watu watasema muone jinsi alivyo. Kwa yani hiki kipindi cha katikati hapa cha maisha hiki ni kipindi ambacho inabidi wewe ufanye, yani uishi kwa kutoangalia ni kipi kinasemwa na watu wengine. Umeona? Usiishi kwa kuangalia kwamba watanionaje. Usiishi kwa kujiuliza kwamba kwa nini mimi nafanya hivi, kwa nini mwingine anafanya vile, kwa nini mimi sifanyi hivi, kwa nini mwingine asifanye vile. Kwa wasanii sasa inabidi tuishi katika hiyo dhana. Umeona? Inabidi tuishi katika hiyo dhana kwamba mimi sawa, okay, ni wewe mtu unapokuwa msanii ni unakuwa kioo cha jamii, watu wengi wanakutazama. Kuna watu wana inspire na kuna watu vile vile unaweza kusema wewe brother hapo maisha yako yote unaoishi wewe unaweza kuwa ni bad influence kwa mtu mwingine. Umeona? Lakini vile vile wewe huyo huyo unaweza kuwa ni good influence kwa mtu mwingine. Kwa sasa huwezi ukamfurahisha kila mmoja. Umeona? Huwezi kumfurahisha kila mmoja. Hizo hizo ambazo watu wanaziita scandal ambazo huwa zinatokea ni hiyo katika mzunguko tu wa hiki kitu ambacho nimetoka kuelezea sasa hivi. Vitu vinatokea na kwa sababu tu wewe ni mtu ambaye tayari ushaanza kuonekana, ni mtu ambaye tayari media zinakujua, watu wanakujua. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao sasa wanaanza kuwa wanataka wazi display chuki zao katika media ili yani chuki zao zionekane kupitia media juu yako. You see? Kwa hiyo mtu ukitambua tu hilo, sidhani kama ni jambo ambalo litakupa shida. Yeah.
Okay, usiache kusubscribe channel yetu ya Anga TV. Leo tupo live katika kipindi chetu cha Jifunze na Msanii na tupo na superstar maarufu sana mjini hapa, anaitwa Bwana Mkongo aka Bwana Anton, maarufu kwa jina la Bwana Anton. Anton bwana, mimi ningependa kuyajua mafanikio yako kwa hatua uliofikia sasa hivi, mafanikio uliyopata kwenye tasnia ya filamu. Na pia kijana mwenzangu uliopo mtaani, kama una ndoto za kuwa bwana kwenye movie, kwenye tasnia ya filamu, ingia. Tunavyomuona hapa Bwana Anton leo hii ikawa maarufu, hakukata tamaa, ameendelea mpaka sasa, tunamuona, tunamwangalia, tunazipenda movie zake. Anton, tupe mafanikio uliyopata.
Mafanikio makubwa ambao mimi naweza nikasema ni ya tafsiri kwa lengo hasa la kuinspire vijana wenzangu ambao wapo majumbani sasa hivi na wale wote ambao wananitazama mimi kuwa kama chachu chanya ya mabadiliko. Sanaa imeniwezesha kwanza kuwafikia watu wengi, kuyafikia maisha ya watu wengi zaidi. Kuna siku moja kuna shabiki alinipigia simu, bwana samahani brother kwa usumbufu, ila mimi nafuatilia sana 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 movie zako, na hapa nilipo hapa nipo na baba yangu mzazi yupo hospitali, ni mgonjwa. Tulikuwa tukiangalia movie yako hapa ya kipofu, tulikuwa tunatazama hapa, baba alikuwa yupo katika hali mbaya sana, lakini baada ya kuangalia movie yako, movie imeanza mpaka inaisha, naona sasa hivi anatabasamu usoni na amepata nafuu. Kile kitu I say, kile kitu kilini touch sana, nikaona I say, unajua kuna muda mtu unaweza kukaa ukajichukulia poa, lakini kumbe vitu unavyovifanya vinaleta impact fulani katika maisha ya watu. Umeona? Na anasema Will Smith ashai kuzungumza akasema kwamba ukijiona unaishi alafu hauleti mabadiliko yoyote katika maisha ya mtu fulani, basi ujue unapoteza muda tu duniani. Ni heri tu uondoke, waache wapishe watu wengine waendelee na safari zao. Umeona? Inabidi ifikie kipindi yani uwe ni mtu ambaye maisha yako, yani wewe the way unavyoishi maisha yako hayo ni message fulani kwa watu wengine, yalete mabadiliko katika kwa watu wengine. Yani nikaona kwamba kumbe haya ninayoyafanya kuna mtu amepata nafuu kupitia sanaa yangu ninayoifanya. Haya ni mafanikio makubwa sana ndugu yangu. Ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema mafanikio ambayo nimeyapata katika sanaa ni kuleta mabadiliko katika maisha ya watu wengine. Kuna watu ambao mtu alikuwa labda ni mnywaji wa pombe kupitiliza, like mlevi, Au mwingine ni mvuta bangi au anatumia madawa ya kulevya and all that. Lakini kupitia sanaa, mtu unafanya sanaa, una display kitu fulani cha kufundisha yule mtu kupitia kuangalia movie anaacha kabisa hivi vitu anavyovifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaona kile kitu fulani na kimemfundisha, kimempa ujumbe fulani. Kwa sasa wewe sanaa yako inakuwa imekufikisha katika ile level ya kubadilisha maisha ya mtu fulani, na hayo ndio mafanikio halisi. Nadhani inabidi wapenzi wangu au mashabiki zangu watambue jambo moja, ya kwamba unajua soko liliyumba hapa kati kidogo. Walianza baba zetu, naweza nikasema wakina J Plus na wakina Seba walifanya kipindi cha kati hapo, soko likaja likatikisika katikati hapa, watu wakawa hawaelewi kabisa movie za mapigano za Tanzania. Watu wakawa wakiona tu movie hapa mtu umekunja ngumi katika cover hivi, wanaona bwana hawa ndo wale wale waongo tu. Inarushwa ngumi, sound inasikika baadaye, yani ngumi imeenda afu ndo umeona? Au teke limepita tu hewani hivi, mtu anaonekana eti ndo kapigwa eti anapokea. Kwa sasa soko liliumba kidogo. Liliumba sio kidogo, liliumba sana tu. Umeona? Kwa sasa unajua katika swala zima la ufanyaji wa kitu kusababisha watu wa kuamini, watu wakupe mioyo yao wa kuamini, you see, ni kitu ambacho hakiji overnight, ni kitu ambacho hakiji yani kwa ghafla tu. Kazi inahitaji ifanyike. Kazi inahitaji ifanyike, tena kazi kubwa tu ya kuweza kusababisha kwanza wale watu wa kuamini. Mtu akishakuamini sasa pale ndo pengine waanze kufikiria sasa kukusupport kwamba okay, huyu mtu anafanya vitu vizuri, okay, sasa hapa tuanze kufikiria kumsupport. Na ni support ndiyo ambayo huwa inaleta mabadiliko mengi sana, support fulani. Kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana kwamba bwana, mbona movie zenu haziingii katika hizi tuzo, like tuzo za Azam au tuzo za channel zingine zote kubwa kubwa tu, au katika platform mbalimbali za matuzo ambazo yanahusisha sanaa Tanzania. Mbona tuzione movie za action? Mbona mnafanya vizuri sana lakini hatuoni hata msanii mmoja wa action ambaye anaingia kule? Kwa nini inakuwa hivyo? Iko hivi. Hizi movie ambazo mnaona sasa hivi zinafanya vizuri za action, yani zingekuwa tangu kipindi kile ambacho soko limevunjika mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, zingekuwa zinaenda katika mnyororo huo au katika flow hiyo, sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine ndugu yangu. Ila kikubwa tu mimi cha kuwapa moyo mashabiki zetu wa movies za action ya kwamba bado kitambo kidogo tu mambo yatakaa sawa, kwa sababu hizi movie ambazo unaziona zinafanya vizuri hazina hata miaka mitatu. Yaani soko hili soko tulivyolishtua hili. Soko tulivyolishtua na watu sasa hivi wanaanza kutufuatilia. Yaani hata miaka mitatu haijafika bado. You see, ndio kama nilivyokuambia kwamba kazi inabidi ifanyike, inabidi tuwe tuna kazi nyingi sana za action, ziwepo nyingi. Ile hali sasa inapofikia kipindi sasa hata watu wana nominate, inakuwa kuna reference nyingi kwamba kuna kazi nyingi nyingi. Unajua raha ya nominations bwana, kazi ziwepo nyingi sokoni na kila mtu awe na watu wake. Sio kwamba kazi zinakopo sokoni afu msanii ni mmoja tu anaonekana yule pale ndo anafanya. Inabidi watu wawe branded wengi. Umeona, watu wawe branded wengi na kila mtu awe na mashabiki zake. Nomination hapo itakuwa lazima inoge. Lazima inoge. Lakini kwa sasa hivi wasanii ambao wapo branded na ambao wapo wamesimama hivi hawafiki hata 10 kiukweli. La ya kitu bwana, mtu una nominate kitu, wasanii wapo 30 wa action. You see? Kama ambavyo nominations zinafanyika katika movies za drama. Wasanii wa drama ni wengi. Ni wengi. You see? Kwa nature ya sanaa ambayo inafanyika pale, wasanii wa drama lazima wawe wengi na wazuri wengi tu. Hivi unaonaje hiyo kitu hicho hicho kiko katika wasanii wa action? Kwamba wasanii wa action ni tupo kama 100 hivi, afu wote tunaingia sasa katika mtanange wa tuzo pale. Panakuwa pashikia. Kwa sasa hicho ndo kitu ambacho sasa hivi sisi tunakilenga kwanza, tukiachieve hicho. Tuwe wengi, you see? Tuwe wengi, tuwe tuna movie nyingi sana za action. Wasanii wa action wawe wengi. Ilhali sasa hata inapofikia kipindi sasa tunasema bwana, sasa hivi sasa tuna tuzo ya msanii bora wa movie za action.
Tunasema yeah, wasanii wako wengi, sasa tuone ni nani ambaye atafuzu kuchomoka katika wasanii mamia waliopo wa action. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hatujafikia katika level hiyo, kwa hiyo inabidi tufanye juhudi kubwa sana ili kufikia hapo, lakini si kitu ambacho kitachukua muda, ni kitambo kidogo tu. Kwa hiyo mashabiki zetu wawe wapole, wawe wavumilivu kidogo.
Ongeza kutuambia vipi kwa wale vijana ambao wako inspired na wanataka kufanya kazi na wewe, unawaambiaje?
Ningependa kuwatia moyo ya kwamba kila kitu chini ya jua kinawezekana. Kila kitu chini ya jua kinawezekana. Kama mimi niliweza kubadilika, basi kaa ukijua kwamba hata wewe pia waweza kubadilika. Ila it only takes maamuzi, yani maamuzi yako, uthubutu wako wa kuamua, je, hayo mabadiliko unayahitaji kwa wakati fulani au hauyahitaji. Kwa kila kitu kinawezekana. Waweza kuwa yule ambaye unahitaji iwapo ukachukua hatua fulani. Yeah.
Yeah, wengi wenu najua mtakuwa mnatamani kusikia ndoto za bwana Anthony za mbeleni kwa juu ya tasnia hii ya filamu ya action. Ana plani gani? Jana pia katika mikakati yake ana mpango kuja kufanya kazi na star gani ndani ya nchi au nje ya nchi?
Yeah, plani zangu kubwa ama ndoto kubwa nilionayo juu ya sanaa ninayoifanya, cha kwanza kabisa nina kiu ya kuifikisha nchi yangu mbali, kuitangaza namaanisha katika hili ninalolifanya. Si tu kufanya sanaa iishie hapa hapa nyumbani, bali kufanya sanaa ambayo itaweza kupenya nje ya mipaka. Sababu dunia sasa hivi ishakuwa kama kijiji na imekuwa ni sehemu ambayo watu tunakutana kwa pamoja hivi. Kwa sasa mimi nasemaga, napendaga kutoa msemo wa kwamba haitakiwi kufanya jambo ukae ndani tu. Ukifanya jambo ukaishia ndani tu hivi bila kutoka nje, hutoweza kugundua mengi. Kwa hiyo inabidi ufanye jambo ambalo yani ni sawa sawa na mtu uamke asubuhi uanze kutembea tu sebuleni, unatembea tu unazunguka mule mpaka jioni, afu unaenda unalala. Siku ya pili unaamka asubuhi unatembea tu sebuleni mule, unarudi unalala. Hapana. Hutopata marafiki, hutopata nini. Kwa hiyo ni same thing katika sanaa au tasnia hii tunavyofanya, haitaki tufanye tuishie hapa. Kwa hiyo mimi ni ndoto yangu kubwa sana kufanya hii sanaa iweze kupenya katika nje ya mipaka ya hapa, ili nchi yetu iweze kujulikana kwamba oh, kumbe kuna vipaji pia pale. Na watu ambao niko inspired sana kufanya nao kazi ni mtu mmoja anaitwa Michael Jai White. Huyo naweza nikasema ni role model wangu, ninamfuatilia sana sana sana, na huwa napenda sana nikupita hata katika njia zake huwa ambazo huwa anazipitia. Ni mtu ambaye ninajifunza sana vingi kutoka kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye na appreciate kweli kweli, Michael Jai White. Yeah.
Okay. Tumeiona Kipofu, tumeipokea kwa bashasha na pia ni bonge la movie, lakini tuna hamu ya kujia inayojiri katika Kipofu mbeleni. Unatuahidi nini na unatuambia nini?
Nadhani watu waliipokea vizuri Kipofu namba 1, wakaipenda, na nikasikia vilio vya wengi sana mashabiki zangu hususan kwamba wanahitaji mwendelezo wa Kipofu. Kwa sababu idea ile ambaye aliisuka ile idea ni director wangu Adam Kafuku, ndio ambaye aliona uwezo wangu akaona kwamba hey Tony, wewe ukicheza hii character itakutoa. Hii character ukicheza watu watakukubali na watakupokea vizuri. Kwa akanitengeneza, akanitrain vizuri kwamba niweze kucheza katika uhalisia unaotakiwa. Kwa hiyo shout out kwake tena Adam Kafuku kwa kufanikisha Kipofu kufanyika. Kipofu namba 1 ilifanyika na watu waliipokea kwa mikono miwili na reactions zilikuwa ni kubwa ya kwamba movie imefanya vizuri sana. Kwa Adam Kafuku na mimi tukakaa chini, Adam Kafuku aka create idea ambayo itafaa kuwa kama mwendelezo. Kwa tukashoot hii Kipofu namba 2 na watu watarajia mambo mengine mazuri zaidi. Na wakipokea vizuri tutaletea pia namba 3, wasijali. Kwa hiyo ni watarajia mambo mazuri sana sana sana.
Big shout out kwake Adam Kafuku, umeona ni moja ya asili ya mafanikio ya bwana Anthony mpaka kufikia hapo. Naona anampa sana support bwana Kafuku huko uliko bwana, hongera zako. Pia Bwana Anton, watu wangekuwa wanapenda, wengine hapa wanajiuliza bwana, nitampataje bwana Anton? Tunakupataje? Wengine wangependa bwana Anton, naomba nimtafute kwa njia fulani, kwa njia fulani, sijui anakupataje wapenzi wako.
Kabisa Instagram natumia Tony Mkongo. Yeah, Instagram utanipata kwa jina la Tony Mkongo na YouTube channel yangu ni Tony Mkongo pia. Yeah.
Okay, tulikuwa mubashara kabisa katika kipindi chetu cha Jifunze na Msanii, na leo tulikuwa na Bongo Star mkubwa katika movie za action bwana Anton aka Mkongo. Ulikuwa nami mtangazaji wako bora kabisa Fadi. Usiache kufollow page ya bwana Anton kama alivyojitambulisha pia. Pia tupo ndani ya Neighborhood Collection. Hawa jamaa wanatupendezesha vijana wengi kama unavyomwona bwana Anton kapendezeshwa na Neighborhood Collection.